Alipata serikali ambayo ishakuwa scattered, ishaharibika, na idea yake ya kuleta hizi mambo na nini na affordable houses ime create almost more than 650,000 jobs for youth all over the country. Na hiyo ni fact, si uongo na si siasa, ni ukweli ambayo inaonekana. Tukizungumza ukweli wa mambo ni kwamba Ruto alibase campaign zake in five pillars. Akicampaign, mimi sikupigia Ruto kura, but mahali kuna ukweli sema ukweli, mahali kuna uongo sema uongo. Alibase campaign zake in five pillars. Pillar number one ilikuwa ni how to improve agricultural sector. Pillar number two ilikuwa ni jinsi ya kuinua hali ya wafanyikazi ama ku create jobs within the country. Number three ilikuwa mambo na security. Ona. Number four ilikuwa ni njia ya kuinua maisha ya Mkenya wa chini ambayo wanasema ni bottom up. Mimi sikuipenda mbeleni, but naona kuna mwangaza fulani nile tu huwezi zungumzia. Tukizungumzia mambo na agriculture, Ruto akiingia mamlakani, Uhuru Kenyatta in the last 5 years zake alikuwa ana import mahindi kutoka nje. Sasa hii Ruto kuna miaka 3, miaka 2 hatujawahi import mahindi kutoka nje ije Kenya wakule wa Kenya wale. Hiyo ni fact, si siasa, ni ukweli. Kwa sababu gani? Jinsi vile Mungu alitukumbuka akatuletea mvua, yeye pia naye alistrategize. Alipopata mbolea, alisubsidize mbolea badala ya kusubsidize unga. Ilikuwa ni idea nzuri. Sasa hii tuko na bumper harvest, hatuja import mahindi. Hiyo ni ukweli, si siasa. Ukiangalia inflation rate ya taifa akiingia ilikuwa katika 9.5%, amerudisha mpaka chini, sasa tuko katika 4.3%. Sasa ukizungumza hapa, zungumza na ukweli. Uende umtaki Ruto, sikatai, siwezi kutoa hapo, but kama amefanya yes, sema yes, kama ni wrong, sema wrong. For me, Ruto amefail mahali pamoja. How to combat corruption ndio Ruto bado hajafaulu nayo. Na number two, insecurity. Usiniambie Ruto aliua vijana. In fact, Ruto alisema kwamba yeye serikali yake haitaua mtu kwa sababu mtu anampinga. Wewe jiulize, hawa vijana ambao waliuliwa na Ruto mnasema waliuliwa, walikuwa abducted. Walianza kuwa abducted lini na walifanya nini ndio waanze kufanyiwa hivyo? Uhuru Kenyatta wakati wake, Raila Odinga wafuasi wake walikuwa wanauliwa na serikali ya Uhuru Kenyatta wakiandamania haki yao. Lakini angalia Ruto. Ruto wakati wakina Raila Odinga wanaingia barabarani kuandamana, siwezi nikakumbuka aliingia barabarani kuwaua. Ile siku Ruto alianza kuonekana mbaya ni ile siku vijana walijaribu kumpindua. Hakuna serikali utajaribu kupindua Kenya hii na ukose kuuliwa. Dunia nzima jaribu pindua serikali kama utauliwa. Even Moi himself, Moi aliingia mamlakani akiwa mzuri kabisa, lakini mlipojaribu kumpindua alikuwa mbaya. So msijaribu kupindua serikali. Hakuna mtu ambaye Ruto aliwahi ua, na kama aliua, aliua kwa sababu wewe ndio ulimkosea. Yeye ana defend regime yake, wakati wewe unataka kumpindua, atakuua.
Haya, malizia mheshimiwa.
Nikimalizia, namalizia hivi.
Sekunde 1, yes.
Yes, Ruto might be bad. But solution ni gani? Solution ni Gachagua? Solution ni Kalonzo Musyoka? Solution ni Matiang'i? Kwani hao wote ambao tunawaona hatujawahi ona uongozi wao kule mbeleni katika ile level ambao waliwahi kuwa, tuseme waliwahi kuwa tunawajua, si kwamba kuna mgeni baina ya wale jamaa wote tunawajua. Tuliona Gachagua na hiyo kuota tamu ambao walikuwa na Ruto ka impeach, na kwa sababu ya ku impeach uliona tabia zake yule jamaa, siwezi mkubali aniongoze.
Haya, malizia sasa, malizia.
Kalonzo Musyoka is the right guy now. Hiyo nakubali namba one. Kama ni kiongozi mzuri sahi kuongoza taifa ni Kalonzo Musyoka. Lakini shida ni hii. Shida yangu na Kalonzo ni hii tu moja. The team ambayo Kalonzo iko nayo ndio mbaya. Kalonzo is a good person. Ana lead this country in a good way. But wale ambao ameungana nao na zile mikataba wanaweka nao linamharibia.
Mheshimiwa, asante sana, asante sana mheshimiwa. Haya, mheshimiwa.